Watu 25 ikiwemo madiwani 9 wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha wakikabiliwa na makosa mawili ikiwemo ya mauaji ya askari polisi ambaye alikuwa akishiriki zoezi la uwekaji alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo. Mshtakiwa namba 1 katika kesi hii ya jinai namba 11 mwaka 2022 ni Malongo Pasco, ambapo kesi hii pia inamjumuisha mwenyekiti wa CCM katika wilaya ya Ngorongoro Ndirango Senge, ambapo kosa la kwanza linalowakabili ni kupanga njama za mauaji kwa maafisa wa serikali na askari waliokuwa wakifanya zoezi la uwekaji alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo ndani ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Shtaka la pili ambalo linawakabili watuhumiwa hao ni la mauaji ya askari Garlas Mwita mwenye namba G4200, tukio ambalo linadaiwa kutokea katika eneo la Ololosokwani, tarafa Loliondo, wilaya Ngorongoro mkoani Arusha mnamo Juni 10 mwaka 2022. Hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Harriet Mhenga akasema washtakiwa hao hawatakiwi kujibu chochote kutokana na mahakama kutokuwa na kibali cha kusikiliza shauri hilo, huku pia upelelezi wa shauri hilo ukiwa haujakamilika. Kwenye kesi hii upande wa utetezi unawakilishwa na jopo la mawakili 14 wakiongozwa na wakili Jeremia Mtobesya, ambapo waliomba mahakama kuharakishwa kwa upelelezi kwa kuwa ndani ya kesi hiyo kuna mwanafunzi wa kidato cha 5 pamoja na wazee. Na upande wa jamhuri unawakilishwa na mawakili wawili ikiwemo Upendo Shemkole ambaye ni wakili wa serikali. Na kesi hii imeahirishwa mpaka Julai 14 mwaka 2022. Kutoka katika kituo hichi jumuishi cha utoaji haki hapa mkoani Arusha, mimi ni Proti Profit Manga.